Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta mkutano zote mtandao mitandao ya kijamii. Tupo na mwadada Aggy Baby. Aggy Baby bana, anaona ameamua kumvaa mwadada Kajala Masanja. Kwanza kabisa akianzia kwenye swala la nguo ambayo alikuwa ameivaa siku ya kumkumbu ya kuzaliwa, ile picha ya photoshoot ambayo alikuwa amevaa kinguo tu ya ndani na bana nyonyo, lakini sehemu zingine zote alikuwa amejiachia kweli kweli. Sasa Aggy Baby, mtu pekee ambaye ni adui au ni mtu ambaye mara nyingi, si mara moja, Aggy Baby amekuwa akimzungumzia kwa mabaya mwanadada Kajala Masanja. Ameweza kumzungumzia kwa mambo mengi sana, akimuita mara na tabia za ovyo, ni mwanamke ambaye anavaa nguo za mitumba, hana hela, ni mtu ambaye anafeki maisha, mara hajamsaidie mtaji, aache tabia za kudanga, mambo mengi by the way. Na huyu hapa leo alikuwa anafanywa interview mwanadada Aggy, akaulizwa kuhusiana na ile watu walivyomzungumzia Kajala Masanja, yeye anazungumziaje baada ya kuonekana amevaa nguo ya namna ile. Akasema kwamba ni kweli kabisa alizingua sana kwa umri wake, halafu yeye kuvaa nguo hivyo lazima tu kuongelewa, angeongelewa, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeataka, manake umetafuta uweze kuzungumziwa. Kwa umri wake huo ni kama vile kujaibisha. Umri wa kuwa anajiachia kuvaa nguo za hivyo umeshamtupa mkono. Kwa hiyo ni bora akawachia watoto wadogo ambao bado wanakuja, akina Paula, lakini sio yeye. Umri wake haumruhusu kabisa kuwa anavaa hivyo, maana ni kujaibisha mtupu. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Aggy aache kumfuatilia maisha huyu dada. Timu Kajala wanamwambia hivyo kwamba wewe mbona unapenda sana kumfuatilia Kajala, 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 ashakosea nini? Au ashakuchukulia bwana wake ndio maana unamchukia? Kwa sababu kukawa unamzungumzia mtu ambaye hata hakujibugu ni kuwa unakumaliza tu energy yako ya bure. Wanasema huyu dada yatamshinda, nitieni Kajala aje amuone BFF wake anachokizungumza hapa. Wanasema kidomo chafu anaishi maisha yake nguruwe komwe huyu. Wanasema achana na huyu akili fupi, mara o batanioa milioni 500, mara ho aje tu bwana wa kunihudumia, kachelewa huyo atazeeka kwake, sio hata kwao. Bora hata huyo anemsema aliwahi kuolewa na ndoa kabisa na Pifa Kimajani, lakini yeye kila siku anamzungumzia Kajala wakati hata hajawahi kupata bahati ya kuolewa. Si ni upumbavu huu? Huyu naye mwenye sura kama anakimbizwa, hebu atulize domo lake. Kutwa ni Kajala, kila siku ni Kajala, amtue basi mtoto wa mwenzie. Kila siku ni Kajala, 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 kwani ashamkosea nini? Huyu naye atafute bwana amkaze, maana naona anashindwa, zinakuwa zinampanda, anakosa mtu wa kum dash dash. Sema we naye kutwa, we naye kwa ukamilifu gani ulionao? Hebu akatoe sugu kwanza hizo za kwenye vidole ndo aje amzungumzie Kajala. Mpumbafu huyu, hata hajielewagi. Sasa acha wivu, acha mtu aishi maisha yake atakavyo. Alikuwa bibi zaidi ataacha, acha ujinga. Kwa hiyo wewe unamkosoa mwenzako, wewe unajiona uko sahihi sana, wewe unajiona uko vizuri, kila kitu unachokifanya kiko sahihi. Acha upumbafu. Sasa kweli hakuna aliyemtuma azee mapema, saizi kashakuwa na wakwe sio mkwe mmoja tu, inabidi atulie mambo mengine. Ni kauli ambayo ameweza kuitoa Aggy kwamba inabidi asivi, kuna baadhi ya vitu inabidi aviache Kajala Masanja, kwa sababu tayari ameshakuwa ni mtu ambaye ana mtoto mkubwa wa kike, manake pia ana wakwe. Sasa inabidi aweze kutulia baadhi ya vitu asiwe anavifanya, kuepuka aibu ndogo ndogo ambazo anaweza kaja akazipata, fedhea za hapa na pale. Kwa hiyo inabidi atulie kabisa. Nasema uzuri Mama P huwa hajibu, wewe unaongea tu yote, unatukana yote, lakini yeye hakujibu kabisa. Hapo ndo kitu ambacho nampendeaga tu mwanadada, dada yetu kipenzi Kajala. Wasema kwamba jamani, tuje kwenye ukweli, yuko sahihi kabisa. Huyu mwanamke umri wake umeshakwenda na matendo ambayo anayafanya haviendani kabisa. Inabidi atulie tu, aache vitu vingine vipite, sio lazima kila kitu na wewe ukifanye. Wasema mjane naye mbona anamfuatilia sana Kajala wa watu jamani, kila siku ni Kajala, kukicha akilala akiamka ni Kajala. Wasema yeye kutoboa masikio matundu hayo aliyotoboa ndo tamaduni zetu za Kiafrika. Binadamu bwana, Asimtetei Kajala ila tu usiangalie kwa mwenzie wakati kwako pia hapako sawa. Yeye kama anajiona yuko sawa, aache kumzungumzia mwenzake kwa mabaya. Sasa asijione yeye ni mkamilifu. Mwenyezi Mungu kwanza apendi kumhukumu mwenzako wakati mwenyewe unajiona kuna shida. Wasema wewe ni mbuzi, mbona bibi zako zamani walikuwa wanatembea uchi, hata uongei, acha ujinga wewe. Wasema kwamba wewe ishi maisha yako, usimchagulie Kajala maisha. Haya ni maamuzi yake, dunia ni pana hii. Sogea kama unakeleka dada. Acha kumfuatilia Kajala, ishi maisha yako na yeye aishi maisha yake. Wasema kwamba hizo kucha mpaka zimepinda ni tamaduni za wapi? Yeye kama msemaji wa utekelezaji wa jamii, aache ujinga. Kila mmoja aishi maisha yake, kila mmoja apambane kwa maisha yake, sio kufuatiliana. Kipi wakijui watu au kuna kigeni zaidi? Watu waliishi uchi zama za kale. Kila siku watu wanaona tu, mbona acha tuishi humo humo. Angezaliwa zamani angekuwa mshauri mkuu wa baraza la wazee, ila sasa hivi komaa na hela zako tu bibie, pambana upate maisha. Achana na kufuatilia maisha ya watu. Wasema uchi si ni wake jamani, na yeye na nyie mna uchi zenu. Mkitaka piga picha uchi zenu, mkitaka zibeni uchi zenu. Ifike mahala kila mmoja afanye ya kwake, kila mtu abebe msalaba wake ye mwenyewe. Sasa shida iko wapi? Sawa, hajakataa yeye ni mzee ndio, anyie vijana sawa, kwa nini shida? Nyie ni vijana, kwa nini shida iko wapi? Kila mmoja apambane na maisha yake. Kajala mpumzishe jamani, mwacheni na maisha yake. Jaribu kumzumu huyu dada muone kama anachongea kinaendana na mdomo wake jamani. Huyu dada ni mbaya, halafu simpendi kabisa kutoka moyoni. Mungu anisamee tu, kama kutompenda ni kosa, basi Mwenyezi Mungu anisamee, nitakuwa nimekosea. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umehakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa info na updates za kutosha zaidi. See you awasu simi kwa taarifa na updates nyingi daily.